Mama, mama. Mama, umeniacha na nani mimi mama? Mama, amka mama, umeniacha na nani mimi? Mama, umeniacha na nani mama? Mama.
Kosa langu ni lipi mpaka mimi nilaumiwe? Liko wapi kosa langu mimi? Nawachukia wanaume, wanaume wote walaaniwe. Sema itajulikana nani zaidi ya fundi na nani fundi, lazima ajulikane. Atalipia Msizilo, sitamwacha salama, lazima naye aumie kama alivyoniumiza mimi.
Hivi wewe mwanaume ni zaidi gani? Nimejua kama wewe ni mnyama, wewe ni malaya tu kama malaya wengine. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka?
Wewe, nimesikia vibaya au masikio yangu mabovu? Ulikuwa unaongea na nani? Nataka uniambie ulikuwa unaongea na nani? Nipe simu yako. Nasema nipe simu yako. Nipe simu yako. Ha! Dr. Love gani? Mama yangu. Ina maana huyu jamaa ameingia mpaka kwa binti yangu. Wewe. Wewe unanipeleka. Unanipeleka kwa huyu mtu. Unasikia? Ah, twende. Unisikie?
Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Nitalipiza kisasi.
Una uhakika hii ndio yenyewe?
Ndiyo. Sasa basi, ni wakati wako kulikamilisha swala langu. Tuende.
We tulia kwanza. Mi nataka kwanza nihakikishe kama hii ni yenyewe. Nimpelekee ili nijue kama inafanya kazi.
Ina maana hauniamini? Unahisi kuwa nitakufanyia janja janja?
Na kuamini. Acha kwanza nihakikishe, alafu ndo nitakuletea mtu wako.
Si unajua ukinidanganya ni kitu gani kinatokea?
Usiwe na shaka. Sijui unanielewa. Kwa heri. Mzigo huu hapa. Mi ni Linda bana. Si nilikwambia sishindwi na lolote, mi gwiji.
Ah, nakuaminia bahari yangu wa nchi kavu, nipe hiyo dawa. Vipi tena, mbona kama dawa hutaki nayo? Au umesahau makubaliano yetu?
Ndiyo nitakupa. Ila nataka unikutanishe na Hafizi sasa hivi. Kisha umalize tofauti zetu. Kwa sababu Hafizi ananichukia sana.
Oh. Kama ni hivyo, shaka ondoa. Mimi si unajua ndo mama mzaa chema. Basi nipe dawa.
Mama mkwe.
Twende tukakutanishe naye.
Kweli.
Karibu sana mwanangu.
Mama, unawezaje kuingia na huyo mwanamke shetani humu ndani? Naomba atoke.
Binti yangu, karibu keti. Huyo hatoki.
Hatoki? Kivipi?
Huyu leo ni mgeni wetu. Najua unamchukia sana. Lakini leo kaja humu ndani kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Kaja kunisaidia? Kivipi?
Linda amenipa chanzo cha matatizo yako. Chanzo ni baba mkwe wako, alikutilia dawa kwenye kinywaji ili wewe na Fatima mvurugane, mwachane. Lakini binti wa watu
Kapambana sana kutafuta tiba kutoka kwa Nduli Msiziro huyo. Yote hii ni kwa sababu ya kulipa fadhila zako ulizomtendea pamoja na kuutaka msamaha wako. Leo hii mwanangu unaniambia atoke humu ndani kweli? Huo sio binadamu. Linda, hebu peanane mikono bwana.
Mama, hayo unayosema ni ya kweli?
Ya, ni kweli. Mzigo huu hapa.
Linda, asante sana kwa kuniokoa na nimekusamehe. Mama, naomba hicho kidonge basi. Msiziro! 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 Wa Msiziro!
Kaka Hafidh, mbona umekuja kwa makelele hivyo? Shida nini?
Naomba unitie baba yako. Mwambie Hafizi yuko hapa nje.
Baba hayupo.
Kama hayupo baba yako, basi nitie dada yako Fatuma. Nina shida naye.
Kaka Hafidh, mimi nakuomba tu uondoke kwa sababu dadangu hahitaji kuonana na wewe. Hata hivyo hatuhitaji tena fujo.
Nishakwambia nitie dada yako, mimi nina shida naye.
Unataka kuniambia nini?
Dada,
usijali ndugu yangu, niko sawa. Tuwe humo ndani. Aha.
Fatuma, nimepata kutambua ukweli kuwa baba yako ndio chanzo cha matatizo yangu wewe. Siku niliyokuja tukapata vinywaji, baba yako aliniwekea dawa ambayo inanipelekea kila baada ya dakika 20 na kuwa na hasira ili kuharibu mahusiano yetu. Yaani baba yako ndio mbaya.
Umeona? Yaani bado hujabadilika. Yaani bado unaendelea kumtukana baba yangu. Naomba utoke nje. Toka.
Nielewe, baba yako ndio mbaya na ndio yuko nyuma ya mpango wote huu. Na kama huniamini, mtafute mwanamke mmoja anaitwa Linda. Yeye anafahamu kila kitu. Na yeye ndo ambaye ameniletea mimi kidonge ambacho kinaweza kuniponyesha, na kidonge hiki amekitoa baba yako.
Asante kwa ushauri wako. Nimekusikiliza na nimeshakuelewa. Kwa hiyo unaweza kwenda. Na pia usije ukafika tena hapa nyumbani kwetu. Kuanzia leo hii ardhi uione kama kituo cha polisi. Aya, nenda zako. Mdogo wangu, rudi ndani.
Sijui nikushukuru vipi. Yaani naweza kusema nina deni kubwa sana kwako. Asante kwa kuniokoa.
Hapana, nimelipa fadhila kwa yale ulionitendea. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa niseme asante kwa wema wako.
Ila najisikia aibu sana kwa matusi niliyokutukana. Hilo pia naomba unisamehe. Na pia nataka nikuombe kitu.
Msubiri mara moja.
Mbona umekata simu?
Oh. Hapana, huyu sio mtu wa muhimu sana, ananisumbua tu. Kwa hiyo tuendelee.
Hivi Linda, ni kweli ulibaki kwenye mji kwa ajili yangu?
Ndiyo, nilibaki kwa ajili yako ili kukupa asante.
Ni hilo tu?
Ndiyo.
Sawa, basi nakuomba hiyo kazi ya kujiuza naomba uachane nayo, kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye hata mwanaume yote anayekuona atamani kuishi na wewe. Ninachotaka ukifanye sasa hivi, ulinde heshima yako, ulinde utu wako. Utakapofanya hivi, nitazidi kukupenda. Basi sawa, naomba nikuage. Tutawasiliana baadaye.
Natamani uelewe jinsi moyo wangu unavyochoka.
Sawa. Baadaye.
Ni kama upepo mkali unaoendelea kunivuta toka. Siwezi kueleza jinsi ulivyo ndani ya nafsi yangu.
Alhamdulillah.
kama nyota.
Mama, habari za hapa?
Nzuri, shikamoo baba.
Marhaba binti yangu, hujambo eh?
Sijambo.
Ah, vipi, mbona sura yako leo naona kama haina nuru? Kuna tatizo?
Ndiyo baba.
Tatizo gani?
Hafidhi alikuja hapa nyumbani, lakini alikuulizia wewe.
Wewe. Huyu kijana si nishampiga marufuku asifike hapa. Kafuata nini? Ehe. Kaonana dadako.
Ndiyo, alionana naye baada ya kukosa wewe, alimuhitaji dada.
Ehe.
Na alikushtumu kuwa wewe ndio uliompa kidonge cha kumpandisha hasira. Na alisema kuwa wewe ni mbaya.
Ah, mimi nimempa dawa. Mbona anafika mbali huyu kijana? Hivi anaweza kunigombanisha kule na mabinti zangu kweli? Ehe. Kwa hiyo dadako akamjibuje?
Dada yupo ndani amelala. Tokea alivyoondoka Hafidhi hayupo sawa kabisa. Ila hajaweza kumwamini. Lakini kitu cha mwisho alichomwambia kuwa akihitaji uhakika zaidi amtafute Linda. Ndio alompatia kidonge cha matibabu kutoka kwako.
Ah. Kidonge. Robi. Ah, basi sawa. Basi haina shida. Hamna tatizo, haina shida. Ndugu yangu nilikuamini sana. Hivi Robi kweli wewe ndio kunifanyia kitu kama hicho kweli? Wewe ndugu yangu wewe ndio kunisaliti kweli? Robi, wewe ndio kunisaliti kweli mimi? Eh? Umekuja kwangu ukajitapatapa. Oh, sijui daktari ameniambia sijui nataka kidonge, nikipeleke sijui kime expire, sijui kimefanya nini. Kumbe ulikuwa unanilaghai. Kweli ndugu yangu, wewe nilikuamini ndugu yangu wa damu, msiri wangu. Sasa siri iko wapi? Wewe ni kuchukua kidonge na kwenda kumpa Hafidhi.
Ndugu yangu, nia yangu sio hilo. Nia yangu ni kutaka kujisaidia mimi. Si unajua masuala ya mke wangu mimi na yule kijana. Alikuja Linda akanambia anamfahamu yule mtu ambaye kuwa anatembea na mke wangu, na mimi nikaona nafasi ni hii hii. Wacha basi nije nikushawishi unige kile kidonge ili niende nikampe, wala sikujua kama mimi nitampelekea Hafidhi.
Sasa huoni akili zako ni matope? Wewe hutumii akili, unazidiwa akili na watoto wadogo, unazidiwa akili na wanawake. Kweli ndugu yangu. Haya sasa tuache na hilo. Haya umefanikiwa?
Ndugu yangu, kidonge nimetoa na sijafanikiwa. Kila nikimpigia simu yule mwanamke hapokei.
Ndio maana nikakwambia wewe akili zako matope. Sasa ndugu yangu umeshinda kuja kuniambia kaka. Ungeniambia tu ndugu yangu, kaka mimi nina hili na hili na hili, mpaka uje unidanganye kaka. Haya sasa wewe kwako umetengeneza, kwangu mimi umeharibu. Na yule mwanamke sasa hivi ni kama nyoka alokanyagwa mkia. Nafanyeje? Ina maana sasa hivi atakuja kwa kasi sana. Nafanyeje sasa? Ah,
ndugu yangu Msiziro.
Ah.
Natamani uelewe jinsi moyo wangu unavyochoka, ni kama upepo mkali unaoendelea kunivuta toka. Siwezi kueleza jinsi ulivyo ndani ya nafsi yangu, kama nyota gizani unanipa mwanga wangu. Wewe ni dokta uliyevuka ujuzi, moyo wangu mgonjwa unatibu bila kuhisi. Natamani uelewe hisia hizi zangu, nashindwa kusema ila nawe ni wangu.
Dada, Nando, kwa nini unaonyesha kuwa mdhaifu kiasi hicho? Muda wote unajifungia ndani tu. Tena baada ya kumuona Hafidhi tu, yani unarudi kule kule ulipotoka dadangu.
Hapana, sio sababu nimemwona Hafidhi, bali maneno ya Hafidhi ndio yameniuma kumshutumu baba.
Usiatilie manani, yule ni muongo, kwani baba hawezi kufanya hicho kitu abadani.
Vipi je kama kweli baba amefanya hivyo?
Dada, ina maana wewe umeamini? Hivi umepumbazwa kiasi gani? Baba ametukanwa, amedhalilishwa, lakini amekaa kimya tu bila kuongea chochote, ili wewe tu binti yake uolewe na Hafidhi. Sasa leo hii wanamsingizia na wewe unataka kuamini uongo wao?
Rehema, baba siku zote ametufunza kusimamia haki, na hichi alichokizungumza Hafidhi Mimi nitachunguza ili nijue ni kweli au uongo. Ingawa mimi naamini kwamba si kweli, ila wacha nithibitishe.
Ni kama natembea gizani bila mwangaza.
Linda, nilikuamini nikafanya ulivyotaka, kumbe ulinihadaa. Unanipiga mimi changa la macho.
Mimi mbona sijakudanganya?
Kama haukunidanganya, kumbe ni nini? Na kupigia simu zangu unazikata. Kwa nini?
Nilikuwa kwa mama yangu mkwe Hafizi. Kwa hiyo nisingeweza kupokea simu yako.
Mama mkwe wako? Ina maana wewe kutusaliti sisi, kumbe unamtaka Hafizi?
Ndio, nashukuru sana kwa kunionyesha Hafizi, maana mimi nilikuwa namtafuta sana Hafizi. Asanteni sana kwa kuniweka karibu na Hafizi. Yaani mimi nampenda Hafizi kinoma noma kuliko hata wewe Fatma. Yaani mimi chizi, sijui unanielewa, na kwenye huu mji nimekaa kwa ajili ya Hafizi. Na chochote utakachomfanyia Hafizi, na nimeshajua nitapambana na nyie. Yaani hivyo tu.
Ama kweli wewe mwanamke ni nyoka. Nitadili na wewe baadaye. Ila kwa sasa nataka ukanionyeshe huyo mbwa Dr. Love Khan.
Unanichekesha kweli. Unataka nikupeleke? Umeona mizunguko yote ambayo tulikuwa tunazunguka? Umeona kati ya ile mitaa mmoja wapo ndo anaishi huyo kikaragosi wako. Kwa hiyo kamtafute mwenyewe, mimi siendi.
Umeutafuta ubaya na utaupata.
Nimewasili kwako. Wewe unamshutumu baba yangu kuwa anahusika kwenye utofauti wetu. Sasa nataka nifanye uchunguzi.
Sija kudanganya. Baba yako ana sura mbili kwako. Ni ngumu kumwamini. Hebu fikiria, kama hakuwa kwenye huu mpango, nimemtukana mara ngapi? Unavyomjua baba yako, ana mambo haya mawili, ni kunasa makofi ama kunijibu. Kwa nini aliendelea kukaa kimya?
Mimi namwamini sana baba yangu. Alikuwa anafanya vile ili asiharibu furaha yangu. Sasa mimi nimekuja ili kukuthibitishia kweli kuwa baba yangu hana hatia. Wewe si ulisema yule mwanamke ndo anajua ukweli? Naomba unipatie namba yake.
Sawa, nitakupatia namba yake. Ila Fatma, ni kweli umeamua kuachana na mimi?
Sijaja hapa kuzungumzia hilo swala. Naomba unipatie namba ya mwanamke.
Sawa.
Natamani uelewe jinsi moyo wangu unavyochoka. Ni kama upepo mkali unaoendelea kunivuta toka. Siwezi kueleza jinsi ulivyo ndani ya
Asante. Naondoka zangu.
Sasa si ukae tuongee.
nafsi yangu,
Hebu kabla sijaongee.
Kwa heri.
Ulijiona wewe ni mjanja tena ukanitukana mbele ya mtoto mchanga, haitoshi ukaniita mwanga. Si ulinipa laana ukanitukana, ona sasa imekurudia. Mtoto ulosema so wako wewe, sambona hautaki aoe. Kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi, kisasi, oh kisasi, nitalipiza kisasi. Oh kisasi.
Ndo narudi kwenye kikao. Tulimaliza salama. Haya haya. Mwenyezi Mungu, nakuomba usinichukue mapema. Kuna mambo yangu bado sijayamaliza. Naomba unipe umri mrefu. Sitafurahia nikafanikiwa sijayatimiza. Mwenyezi Mungu nakuomba. Naomba usinichukue mapema. Oi.
Mama,
Kabla sijatimiza mambo yangu.
Una shida gani?
Niko sawa mwanangu.
Kama haupo sawa, ni bora ukapumzike ndani.
Hapana. Usijali mwanangu. Mimi nitapumzika hapa hapa na nitakuwa sawa.
Sawa. Ila leo nimekutana na Fatma na uso wake unitazame tena kwa upendo. Yeye ana chuki ndani yake.
Usijali mwanangu. Atakaa sawa tu. Si unajua kaoteshwa mmea wa chuki. Ila mimi nakuahidi nitayamaliza na nitakuwa sawa kama zamani.
Sawa.
Alafu baadaye itabidi uende kanichukulie dawa zangu maana zimeisha.
Sawa.
Nimekuja hapa kama mwanamke mwenzio. Najua baba yangu anakutumia sana wewe kwenye michongo yake. Je, ni kweli baba yangu amempatia Hafizi kidonge cha kumpandisha hasira?
Wewe nani aliyokuambia hivyo?
Aliniambia ni Hafizi. Ili nipate kujua ukweli, nije kwako wewe, na amenipa namba yako. Wewe si ndio Linda?
Kama amekwambia uje kwangu, ni kweli baba yako amempatia Hafizi kidonge cha kumpandisha hasira. Ikifika dakika 20 tu lazima apande na hasira. Baba yako, ninachokijua mimi, hataki aone mahusiano yako wewe na Hafizi, na amefanya hivyo ili akupumbaze wewe, hauchukue moyo wako na humchukie Hafizi. Kwa hiyo kwa kukushauri, sio ni haja kumng'ang'ania Hafizi. Ungemwacha tu na maisha yake. Kuna wanawake wengine anampenda na anamtaka pia. Kwa hiyo mimi naona kama unamtesa tu yani.
Maneno yako sijaridhika nayo. Utaniaminisha vipi? Nataka niamini.
Ushahidi tu, uthibitisho. Babako ana rafiki yake mkubwa sana. Huyo ndo anaweza akakupa uthibitisho. Anaitwa Robi. Huyo ndo kanipatia mimi kidonge cha kumtibu Hafizi.
Sawa, nitamtafuta na nitamuuliza. Kama babangu amefanya hivi kweli, safari sitamsamehe. Asante kwa ukarimu wako.
Natamani uelewe jinsi moyo wangu unavyochoka. Ni kama upepo mkali unaoendelea kunivuta toka. Siwezi kueleza jinsi ulivyo ndani ya nafsi yangu, kama nyota gizani.
Mpenzi wangu Nusra. Kwa ndo narudi nyumbani sio?
Eh.
Basi poa, ngoja nikuhage kwanza. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nakupenda eh?
Nakupenda.
Sema nakupenda pia bwana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Naku?
Nakupenda pia.
Mimi bwana mpaka sasa hivi unaniogopa tu. Usiniogope bwana. Sawa? Asante.
Huseni, hichi ni nini ninachokiona? Nakuuliza wewe. Unanifanya mimi mpuuzi na ni mjinga, si ndio? Kwa mimi ulinilaghai. Ulikuwa na nia kunichezea, si ndio? Leo hii una mwanamke mwingine mbele ya macho yangu na masikio yangu akisikia, unamwambia kuwa unampenda. Hivi mimi kujitoa sadaka kote hivyo, kumfanya baba yangu aniamini, alafu leo unakuja kufanya kitu kama hichi, unategemea nini? Labda tena na mwanamke? Si ungeniambia tu kama unipendi ningejua. Kwa nini umetaka kuniumiza? Hivi ni mwanaume gani? Mbona nilikuonyesha upendo wote, nilikupenda kwa dhati. Nini unachonifanyia lakini? Sasa sikiliza, natoa miguu yangu hapa na itakuwa mwanzo na mwisho. Usije ukanitafuta. Nafanya kama haunijui wala hatujawahi kuonana. Na hicho ulichokifanya utakuja kujutia. Mpuuzi wewe.
Rema.
Ema. Aya.
Hussein, yule ni nani?
Ni mdogo wangu yule.
Sio mdogo wako. Maneno aliyoongea hayaendani na mdogo wako.
Namaanisha ni binamu wangu, ndio maana nasema mdogo wangu.
Wewe ni malaya eh?
Hapana, unajua nikwambia kitu kweli, mimi nilikuwa niko na mahusiano naye lakini baada ya kukupata wewe tu.
Mimi na hello basi.
Hapana, nani Yusra, Yusra. Yusra. Yusra.
Natamani uelewe jinsi moyo wangu unavyochoka. Ni kama upepo mkali unaoendelea kunivuta toka. Siwezi kueleza jinsi ulivyo ndani ya nafsi yangu. Kama nyota gizani, unanipa mwanga wangu.
Kitu gani kilichokufanya unipigie simu? Mbona hauna la kusema? Na kuuliza kitu gani kilichokufanya unipigie simu? Hivi we mwanaume ni mwanaume wa design gani? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kukupenda kwangu kote, haya ndo matokeo yake, si ndio? Hivi kwa nini ulinidanganya? Tena nimeshuhudia kwa macho yangu mwanamke mwingine kweli. Mimi nilikosea wapi? Au kukupenda kwangu ndo makosa, si ndio? Kwa nini umeniumiza kiasi hichi? Eh? Hivi ni mara ngapi nimekwambia ninakupenda, lakini wewe umenionyesha kuwa ni mtu ambaye ni mwongo. Hivi wewe mwanaume ni zaidi gani? Nimejua kama wewe ni mnyama, wewe ni malaya tu kama malaya wengine. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka?
Wewe, nimesikia vibaya au masikio yangu mabovu? Ulikuwa unaongea na nani? Nataka uniambie ulikuwa unaongea na nani? Nipe simu yako. Nasema nipe simu yako. Nipe simu yako. Ha! Dr. Love gani? Mama yangu. Ina maana huyu jamaa ameingia mpaka kwa binti yangu. Wewe. Wewe unanipeleka. Unanipeleka kwa huyu mtu. Unasikia? Ah, twende. Unisikie? Peleka shenzi. Nasema utanipeleka. Nimekuita tena, lakini nilichokuitia mimi ni hizi hasira ambazo nazipata kila wakati, kila siku zinavyozidi kwenda mimi nazidi kupata hasira. Sasa ndugu yangu, nisikize kwa makini. Yule panya anayekula nguo za mke wako sasa anakula nguo za mwanangu mdogo humu ndani. Kumbe wote tunaumizwa na huyu kijana anayejiita Dr. Love Khan. Nimempiga sana mwanangu humu ndani, lakini amekataa kumtaja huyo mtu. Lakini leo nitampiga mpaka nitamuua huyu.
Huyu kijana ni nani ambaye alikuwa anatuumiza sote wawili? Tunapaswa haraka tumkamate, tumfunge polisi.
Hapana, hilo swala kusema tutamkamata tumpeleke polisi, hilo hakuna. Polisi itakuwa ni mimi mwenyewe, mwanajeshi itakuwa ni mimi mwenyewe, na mahakama yake itakuwa ni mimi mwenyewe. Nitamalizana naye mimi mwenyewe.
Sasa ndugu yangu, tunampataje? Wewe humjui na mimi simjui hata mahala anapokaa.
Namna ya kumpata huyu ni ndogo sana. Huyu binti yangu humu ndani nitampiga leo mpaka nipeleke kwa mshenzi mwenzake anajiita Dr. Love Khan. Yaani sijamaliza swala la mwanangu Hafidhi kutoka kumwona dadake Fatma, leo linaingia swala jingine humu ndani.
Yaani huyu mwanamke Sauna kama kaja na mkosi vile, yawezekawa na huu pia ni mpango wake. Kisasi chake kwako hulazimisha watoto wako wawili kuoana, au itakuwa huyu kijana amemtuma kwa binti yako na kwa mke wangu kwa ajili ya kutuharibia.
Inawezekana, lakini twende, bado nina hasira. Atanieleza vizuri huyo mtoto. Twende zetu.
Yaani sijamaliza swala la mwanangu Hafidhi kutoka kumwona dadake Fatuma, leo linaingia swala jingine humu ndani.
Huyu ni mamangu mzazi. Mama,
Mwanangu.
huyu aliye mbele yako hapa ndiye babangu mkwe mtarajiwa. Anaitwa Mzee Msiziro.
Oh. Nafurahi kukufahamu.
Wewe mwanamke, umefuata nini tena hapa?
Kivyere, poleni sana. Yaani nilipopata hizi taarifa kwa kweli nilihuzunika mno na moyo wangu haukunipa, nikasema lazima nije hospitali.
Nasema hivi, nisikilize vizuri mwanamke. Naomba utoke. Naomba utoke nje.
Habari. Hafizi, nikabadilishe kwako au kwa mama? Nimeelewa.
Kwa nini umechukua maamuzi ya kuondoka kwenu?
Kuna haja gani ya kukaa na baba ambaye hajali hata furaha binti yake?
Lakini hupaswi kuondoka na kuzima simu yako. Haya basi, nyanyuka tuende zetu nyumbani.
Siendi.
Mimi naitaka ndoa, ikiwezekana hata wiki ijayo ufunge ndoa na mwenzako.
Kweli baba?
Kabisa kabisa kabisa. Na kitu kingine baba, mimi nimejifunza mambo mengi sana katika hizo situation ambazo zimetokea, hii mikiki mikiki ambayo imetokea hapa katikati. Nilijifunza vitu vingi sana kupitia kwa mwanangu na wewe.
Mama, kitu kipo, sema unanificha tu. Na kama usiponiambia ukweli, haya mahusiano mimi nayasitisha. Maana mimi sijawahi kumpenda Fatuma, ila wewe ndio ulinishawishi mimi nimpende Fatuma. Ndoa mimi sitaki tena.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Wewe kuniambia mimi maneno hayo? Ai.
Mama,
Yaani sijamaliza swala la mwanangu Hafidhi kutoka kumwona dadake Fatuma, leo linaingia swala jingine humu ndani. Sasa niambie, nataka uniambie leo nitakupiga mpaka nikuvunje. Nitakupasua hichi kichwa chako hichi. Niambie, huyo Dr. Lafkari anakaa wapi? Unanielewa au nielewi? Eh? Mwanangu wewe, mimi nilikuwa nakutegemea, nimekusomesha kwa pesa nyingi, eh? Nimekuamini kwamba wewe umetulia, eh? Kumbe leo umechukua mambo ya huyo shangu bebe hili, shangu nako, eh? Kweli? Sina kuuliza. Sasa leo utanipeleka na kwambia kwa huyo Dr. Lafkari huyo. Umenisikia au unisikii? Kwa hiyo unaongea peke yangu. Umekuwa kimya, sio? Sasa nisikize mwanangu nikwambie, mimi zamani nilikuwa muhuni. Huo uhuru unaopitia wewe mimi niliupitia zamani. Mimi nilikuwa navuta bangi, mimi nilikuwa nasuka rasta. Wewe utaniambia nini? Mtaa mzima alikuwa ananiogopa. Wewe unakuja kuleta namba kishenzi wewe? Kumbe unielewi. Ngoja sasa nikuoneshe.
Tulia, tulia kwanza.
Niachie.
Tulia ndugu yangu. Wewe kwanza tulia. Naachia mimi.
Niachie.
Ndugu yangu, tulia.
Niachie nimuue.
Papa, mchukue mtoto peleke ndani.
Nasema hivi, nasema.
Peleke ndani.
Hebu niache. Niache. Hebu niache. Niache nimuue. Unanijua mtoto huyu? Niachie.
Tulia kwanza ndugu yangu.
Robi.
Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza.
Niachie. Robi, nasema hivi, unapata ujasiri upi wa kunizuia mimi ninapoiadabisha familia yangu?
Ndugu yangu, sina ujasiri wowote, lakini kwa hilo utakaolifanya hapa sikubaliani nalo. Unajua kwa nini nimemwambia Fatuma apeleke mdogo wake ndani? Unajua?
Sijui.
Basi tulia nikwambie. Yule mtoto wako utampiga bure. Abadan hautopata kitu chochote. Na hatakwambia kamwe, kwa sababu mtoto wako amelishwa sumu kama aliolishwa mke wangu. Utampiga tu bure na kitakachotumika ni hela zako. Hizo hela zako ndio utakazo kumtibia yule. Hasira hasara, ndugu yangu. Hebu kwanza punguza jazba. Hebu leta ile gongo. Hebu kwanza leta.
Hebu achia, achia, achia gongo langu.
Kwanza ndugu yangu, nakuomba. Wewe ni mtu mzima, usiaibike. Usidhalilike. Sasa naomba unisikilize kwa makini, mimi nina mpango.
Una mpango upi?
Kwa sasa usidili na binti yako.
Wewe tulia, mimi nitakwambia cha kufanya.
Utaniambia mpango. Ndio. Utaniambia mpango. Nisidie na mtoto.
Nimemtapika, sina hamu tena. Hapandi farasi, mzoea punda. Noti si karatasi, dereva si konda. Hapandi. Vipi tena? Kwema huko utokako?
Baba yangu halisi anaitwa nani?
Babako anaitwa Juma. Wewe unaitwa Hafidhi Juma wewe.
Nakuuliza tena. Baba yangu halisi anaitwa nani? Ni Juma ama Msiziro?
Nani kakuambia hizo habari?
Sijaambiwa na mtu mama. Nimesikia kwa masikio yangu Msiziro akiongea na mwenzake. Kumbe kutufanye tupendane mimi na Fatma ni kwa ajili ya kisasi chako mama. Kwa hiyo upo tayari nioane na mdogo wangu kwa sababu baba alinikataa mimi, si ndio? Ndio maana nikashangaa. Kwa nini siku ya kwanza alipokuona tu alishangaa, halafu hapo hapo ndo matatizo yakaanza. Kumbe haya yote wewe ndio unasababisha na wewe ndio chanzo.
Nyamaza wewe. Unataka kujua? Unataka kujua na kuuliza? Haya, babako ni Msiziro na ni damu yako. Unajua kwa nini nimefanya yote haya? Chanzo ni nyinyi wanaume. Nyinyi wanaume ni makatili, mafedhuli, wanyanyasaji.
Siku zote nakwambia tabia zako za kijingajinga. Kwa nini unatoka toka tu unakwenda kuzurura hapo? Kwa nini unakwenda kuzurura? Yaani unazurura? Mshenzi mkubwa wewe. Uniletea ujinga mimi? Mimi sitaki ujinga, sitaki ujinga mimi. Mshenzi mkubwa. Mimi lazima nisikilizwe. Sasa endelea kunichokonoa chokonoa. Chokonoa chokonoa. Haki ya Mungu nakwambia utakuja kuyapata. Cha ujinga mimi.
Basi mwanangu. Basi. Msamehe baba yako mwanangu. Utakaa sawa. Yataisha mamangu, umesikia? Usimchukie baba. Hakuna kitu kinachoitwa majiwe. Yaani wingi unakuwa ni mawe, sio majiwe. Sawa mama? Sasa kitu kingine hapa nikuulize. Je, wingi wa samaki?
Shikamoo baba.
Marhaba. Jambo. Ah.
Fanya hivi. Hapa samaki wanabaki kuwa samaki. Sawa mama? Hamna wingi wa maneno masamaki, hamna kitu masamaki. Ni samaki tu, hata akiwa ziwa zima, sawa? Alafu endelea kujifunza funza hapa nakuja, sawa mama? Dakika 0 tu. Sawa. Lakini nini unamwonyesha mtoto mume wangu? Unataka mtoto aige nini kwako? Au unataka ahisi kuna nini kati yetu? Unataka kumkosesha mtoto amani? Eh?
Mtoto sasa hivi hata matokeo yanatokana mabaya shule kwa sababu matendo ambayo unaanza kuonyesha humu ndani. Hivi vitu basi ungefanya hata nje. Kwa lazima uje ufanye hapa nyumbani mume wangu.
Hivi unaelewa maana ya neno kwamba stimu zimelipiwa? Unaelewa maana yake? Nimetoka huko kwa kuja huku kuja kufanya starehe na mwanamke wangu. Wewe haikuhusu. Kwa nini nikatoe gharama nje na wakati huku ndani mbona fresh tunaweza nikatumia kokote, show zinapigwa kokote.
Lakini kumbuka una mtoto. Kumbuka hapa nyumbani una mtoto. Bora ningekuwa mimi peke yangu, nimekubali kweli nifanye unavyotaka. Nifanyie chochote unachokijisikia, lakini usimuonyeshe mtoto wako. Bora ingekuwa ni mtoto wa kambo, lakini mwanao kumbuka kumzaa. Matendo gani unamuonyesha?
Kwa hiyo sasa umekuja kuniharibia, si ndio? Kuna picha gani ambayo unaitengeneza?
No.
Wewe jinga wewe. Mimi natumia gharama zangu kwa ajili ya kuenjoy na mpenzi wangu. Unajua gharama gani nilizozitumia? Unajua nilizozitumia? Unakuja kuniharibia? Unataka mwanamke ajisikiaje? Kipi kilichokuleta humu ndani? Kipi kilichokuleta humu ndani? Kipi kilichokuleta humu ndani? Unanizalilisha. Na nilishakwambia pindi ninapofanya starehe zangu sitaki kukuona ukiingia katika chumba changu. Wewe mjinga nini? Yaani mimi nafanya starehe zangu na kuja kunisumbua? Nina hapa ni kwangu. Usinipangie utaratibu wa kuweza kufanya, mjinga wewe. Wewe boya nini wewe? Wewe ni mbuzi wewe. Mshenzi. Sasa nakwambiaje? Rudia hapa. Njoo tu uje uguse mlango. Haki ya Mungu vile nakwambia nitagawanyisha hivyo viungo vyako vya mwili. Mjinga mkubwa. Sasa nakwambia hivi. Haya umeyakanyaga. Umenielewa? Haya umeyakanyaga. Rudia tena. Rudia tena upumbavu wako. Sasa kama ni mwanamke kweli, njoo tu uje kagusa tu haka mlango. Nitakuja kufanya kitu kibaya, kugawanyisha kila aina ya kiungo chako. Mbwa mkubwa. Waletea ujinga mimi? Yaani vile naanza tu. Sasa njoo uje ugusa wewe. Kama wewe ni mwanamke kweli, unafunzwa na wazazi wako, njoo uje ugusa mlango. Si unanijua vizuri, njoo uje ugusa mlango. Mbwa wewe. Gusa. Naam baby. Sasa tunaweza tukaendelea pale tulipoishia.
Mama, mama, mama. Mama, umeniacha na nani mimi mama? Mama, amka mama, umeniacha na nani mimi? Mama, umeniacha na nani mama? Mama, mama, mama.
Tangu siku hiyo niliwachukia sana wanaume, na maisha yalivyozidi kwenda niliingia kwenye mahusiano na Msizilo. Aliniahidi mambo mengi sana, lakini nilipobeba mimba tu na nikakuzaa wewe mwanangu, alikukataa hapo hapo. Ndipo na mimi nikatengeneza kisasi na kuapa kwamba siwezi kuwa kama mama yangu. Kabla sijafa lazima ateseke, lazima naye aumie kama alivyoniumiza mimi, naye atalipia. Kosa langu mimi ni nini hapo mwanangu? Kosa langu ni lipi mpaka mimi nilaumiwe? Liko wapi kosa langu mimi? Nawachukia wanaume, wanaume wote walaaniwe. Sema itajulikana nani zaidi ya fundi na nani fundi, lazima ajulikane. Atalipia Msizilo, sitamwacha salama, lazima naye aumie kama alivyoniumiza mimi.
Hebu nakuomba kuanzia leo usiniamkie shikamoo. Mimi sipendi.
Kwa nini angalikuwa wewe umenipita sana kiumri na haki ya kukuamkia?
Wewe ukiniona tu niambie habari yako au mambo, lakini mambo ya shikamoo shikamoo haya mimi siyapendi. Tafadhali naomba usirudie tena hicho kitendo. Sio, umenielewa?
Sawa.
Nipatie namba yako ya simu. Kuna mambo tunataka tuzungumze kidogo.
Hapana, sina simu wala namba ya simu.
Rehema nishakwambia usinidanganye. Wewe sema tu sitaki, ila mimi najua fikra simu unayo.
Unajitahidi sana na masomo. Nakupa usia kitu kimoja. Huko shuleni uliko huko unakwenda kusoma, jiepushe sana na vijana wa kiume. Vijana wa kiume ni hatari sana. Na nakujua mwanangu, wewe unapotoka shuleni tu moja kwa moja unaingia ndani, ukiingia ndani unajisomea, ukimaliza kujisomea unalala hivyo. Kwa hiyo endelea hivyo hivyo mwanangu na msimamo wako, Mungu atakubariki.
Sitofanya chochote kile kibaya. Na chengine, babangu ameniambia kuwa nyinyi wanaume ni waongo.
Kwa hiyo hicho ndo alichokuambia babako, si ndio? Sasa nisikize nikwambie. Kama babako amekwambia sisi ni waongo, basi hata yeye pia ni muongo. Ya, si mwanaume, basi ni muongo. Alafu unawezaje kumkubalia baba yako muongo, alafu kenda kumuumiza mtoto wa baba mwenzio ambaye ni muongo? Unawezaje kufanya kitendo kama hicho?
Wewe Dr. Love, huyu si Huseni huyu? Ina maana wewe una namba ya Huseni?
Dada, mimi sina namba ya Huseni. Hii ni namba tu imenipigia, sijui, na ndio maana nikasave hivi kwa haraka haraka.
Ewa. Ewa. Kaa hapa. Uweze kuamini. Hapa nimetoka kwenye mziki, nikasema hapana, siwezi kulala bila kukuona wewe.
Yaani wewe umesababisha natoka kwetu mimi mwenyewe huku na nyata kama mwizi.
Hayo ndo mapenzi. Unajua ukimpenda mtu unatamani kila wakati umuone, kama vile mimi na wewe. Yaani huwezi kuamini nimewaacha marafiki zangu kwa hana shangweka. Ila mimi ningewezaje kukaa mbali bila kuona uso wako? Hakuna.
Mama.
Abe baba.
Mbona mpaka saa hizi uko huko? Huoni kama ni usiku huu mama?
Amna baba, nilikuwa sina usingizi ndio maana nikatoka huku nje.
Sasa si ungekaa hata sebuleni, hata kwenye TV hapo ukakaa, kwa nini umetoka huku nje saa hizi? Mama, kuna vibwengo saa hizi huku. Hebu ingia ndani basi. Saa hizi kweli mama? Sikiza nikwambie, usirudie tena kukaa saa hizi usiku. Umenisikia?
Sawa baba.
Mama.
Huseni, hichi ni nini ninachokiona? Nakuuliza wewe, unanifanya mimi mpuuzi na ni mjinga, si ndio? Kwa mimi ulinilaghai. Leo hii una mwanamke mwingine mbele ya macho yangu na masikio yangu akisikia, unamwambia kuwa unampenda.
Nitakupasua hichi kichwa chako hichi. Niambie, huyo Dr. Love anakaa wapi?
Yaani siamini macho yangu. Hivi huyu ndo ndugu yangu ninayemjua mimi? Unajua umemkosea baba kwa kiasi kikubwa wewe. Na si baba tu, hata mimi umenikosea. Na ile siku wewe nilikuuliza kwamba hii ni namba ya Dr. Lavkani ukasema amekosea namba. Haya, leo vipi? Unadiriki kunificha hata mimi dada yako, msiri wako kweli?
Naomba unisamehe sana dada. Aliniambia mtu yote asijue. Na ndio maana hata wewe pia nimekuficha.
Ndo alivyokuambia? Maskini mdogo wangu amekupumbaza kijinga sana. Yule namjua mimi. Yaani yule ni malaya wa kutupwa. Yaani yule kijana hafai. Na ndio maana akakwambia usije ukamwambia dada yako.
Sikujua dada. Naona kabisa naumia. Na moyo wangu unanichoma mno. Nashindwa kupambana nao. Nashindwa dada.
Najua unavyojisikia mdogo wangu. Ila ungejaribu kujiangalia hata umri wako. Umekurupuka wewe kuingia kwenye mahusiano. Sasa unajua baba akimkamata ataozea jela yule.
Nalijua hilo dada. Na ndio maana sikumtaja. Na hata baba anipige mpaka aniue, siwezi kumtaja. Lakini naomba uniahidi kuwa hautomtaja kwa ajili yangu.
Sawa, sitomtaja. Ila naomba uniahidi na wewe kuwa kila utakachokifanya lazima unishirikishe mimi dada yako kwanza. Na huyo kijana sitaki umfikirie tena kuanzia sasa hivi. Namba yake futa. Na usije ukajiroga kukurubuni tena kurudi tena kwenye mahusiano naye.
Sawa dada, nimekuelewa.
Aya. Pole sana mdogo wangu. Haya yote ni maisha. Ipo siku atakwisha. Pole sana.
Tatu, mke wangu, leo nimefanya maamuzi ya lile swala ambalo kwa nalihitaji siku zote.
Abe.
Nimeona nikupe haki yako, kwa kuwa ndoa kwangu haina maana. Sipati haki yangu, na mbaya zaidi unanisaliti. Umekuwa mjeuri. Kwa nini nikugande hali ya kuwa wanawake wako wengi sana? Leo nimeandika talaka. Ninakupa talaka 3 kuanzia leo. Wewe sio mke wangu tena.
Asante kwa maamuzi yako mazuri. Yaani ningekuwa kama sio mume wangu, ningepiga vigeregere, ningefurahi. Maana nimechoka, siwezi nikakaa na mwanamume aina yako. Sijakuja kuosha vyombo mimi, sijakuja kufua, nimekuja kwa kazi hiyo, kazi ya kitandani tu. Mpaka mimi nimedai talaka. Jichunguze, una udhaifu gani au una mapungufu gani? Halafu na kibaya zaidi, nishajiandaa kitambo tu. Kwa hiyo kwa heri, naondoka.
Sawa, nikutakie safari njema kwa huyo mwanaume anayekutia kiburi.
Amina.
Alo Msiziro, ule mpango namba 1 nimeshaukamilisha. Tusubiri namba 2. Sawa. Kwa hamna noma baadaye.
Ah, kulikoni? Mbona na mabeki size?
Nimekuja kwako.
Kwangu? Mbona hujanipigia simu sasa?
Wale wale pale.
Wale ndio wale wale. Si mara ya kwanza mimi kumuona yule. Aya, Lakini ilikuwa simjui.
Kwa ulishamuona?
Laitani ningalikuwa ndo namfahamu ni yule mambwa yule.
Talaka?
Ndio.
Ina mama ya chika wewe.
Kwa sababu nakupenda wewe.
Kwa nini ufanye upuuzi?
Unataka nifanye nini labda wakati mimi na wewe tupendana?
Kwa hiyo
nimekuja tuishi wote.
Wewe nilikwambiaje mimi? Mimi nilikwambia uwezo wa kuishi na mwanamke sina.
Kwa uwezo utakaojenge nyumba.
Usinijibu majibu ya kunya. Nilikwambia sina uwezo wa kuishi na mwanamke. Kama wewe umeomba talaka kwa mwanaume wako ili uje kukaa na mimi, hapa utokaa. Rudi kwenu.
Subiri Msizilo, niache. Niache kwanza.
Usipige makelele. Tulia kwanza, utaharibu kila kitu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, nisikilize. Mbona utakuharibu mpango? Tulia kimya, tulia hapa hapa, tulia. Nisikilize mimi. Utaharibu mambo yote. We tulia, angalia vile vile. Mimi kuna kitu nitakifanya. We tulia tu, tulia kimya.
Msizilo, unajua yule ndo alioniharibia mimi ndoa yangu.
Nakwambia hata mimi pia kaniharibia mwanangu.
We niache kidogo tu. Niache kidogo tu.
Hivi, sikiza kwambia. Kama una hasira, sikiza kwambia, hebu nisikilize. Kama una hasira, mimi mwenyewe nina hasira zaidi kuliko wewe. Ushanielewa? Sasa cha kufanya, nisikilize mimi, mimi nina mpango nitaufanya. Wewe tuende zetu.
Humu ndani uingie.
Kwa nini?
Siwezi kukaa na wewe. Kama ulikuwa una uwezo wa mume wako alikupigia magoti chini, akatoa mahari, unamsaliti na kumuomba talaka. Sembuse mimi ambaye nilikupa mapenzi, wewe unaonekana sio mwaminifu. Wewe sio mtu mzuri, wewe ni mbaya.
Sasa mtu mzuri vipi? Mimi na wewe tumependana na ukaniahidi kama tutaishi wote.
We. Humu ndani huingii.
Sasa mimi vipi jamani?
Rudi kwenu.
Huseni.
Hebu usinifuate.
Huseni.
Achana na mimi.
Huseni, nisikilize basi.
Wewe.
Nisikilize.
Hebu toka hapa.
Huseni.
Hebu toka.
Huseni, naomba please.
Huwezi kuingia humu ndani, alafu na hii talaka yako shika. Pumbavu, shika talaka yako.
Huseni.
Wewe koma wewe. Sitaki nuksi mimi.
Moyo wangu mgonjwa unatibu bila kuhisi. Natamani uelewe hisia hizi zangu, nashindwa kusema ila nawe ni wangu. Nisamehe kama maneno haya hayatoshi, maumivu haya ni ngumu kueleza kwa kifupi. Ni kama natembea gizani bila mwangaza, wewe pekee ndio taa yangu ya maisha. Wewe ni dokta uliyevuka ujuzi, moyo wangu mgonjwa unatibu bila kuhisi. Natamani uelewe hisia hizi zangu, nashindwa kusema ila nawe.
Tena mwanaume king'ang'anizi sana wewe. Umenisumbua ndani vya kutosha. Yaani niambie hiyo shida yako. We vipi? Niambie ulichoniitia. Mbona jingatangata?
Yaani hata sielewi nianzie wapi.
Kama uelewi uanzie wapi, basi niache mimi niende zangu. Usiniweke kama picha hapa.
Fatma. Msizilo mimi ni baba yangu mzazi.
Wasemaje?
Ndio. Wewe ni ndugu yangu.
Boss.
Naam.
Nimeshamaliza kazi yangu.
Safi sana. Asante sana kwa kazi yako nzuri. Naona sasa mrembo wetu kishapendeza. Sasa wewe unaweza ukatupisha tuendelee na jambo letu.
Sawa.
Robi, ni wakati sasa wa jambo letu. Nyanyuka uchukue mafuta. Wewe, nyamaza kimya, nitakupasua ubongo hapo. Wewe si ulikuwa unafanya mshenzi sana kuchukua watoto za watu na wake za watu. Tulia kimya hivyo hivyo. Haya, tangulia ndani.
Eh?
Tangulia ndani. Nyanyuka utangulie ndani mwenyewe. Nyanyuka tangulia ndani. Tangulia ndani mwenyewe kabla sijakuja vitu vyako hivi. Wow.
Oh, kisasi. Oh, kisasi. Nitalipiza kisasi. Oh, kisasi. Ukajiona mwamba, ukonyesha hata jicho la huruma, ukaniacha mwana, ukujali chozi langu nikiumia, uku na kule nikimwangaikia, nikimtafutia cha kumpatia. Silaumu ngoma, matamanio yangu ni kuone